Tazama, siku ile ile ya Jumapili, watu wawili walikuwa wakitembea kuelekea katika kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali kidogo na Yerusalemu. Walipokuwa wakiendelea, ghafla Yesu aliwatokea kati yao, akaandamana nao. Wakafumbwa macho yao wasimtambue. Yesu akawauliza swali, ni habari gani mnazojadili? Wakamwambia, kwani wewe u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotendeka humu? Akawauliza tena, ni habari gani? Wakamjibu, ni habari za kifo cha Yesu wa Nazareti, mtu nabii. Walimkamata, wakamtesa, wakamvua nguo, wakamchapa mijeledi hadi kifo cha msalaba. Wapendwa, Yesu hakuwa na hatia yoyote. Alibeba dhambi zetu ili tupate kuokolewa.
Kifo chake Bwana Yesu, kafara kwa wenye dhambi, alikufa msalabani tupate kukombolewa. Yeye hakutenda dhambi, alibeba dhambi zetu, alimwaga damu yake tupate kusamehewa. Ndugu, sikia sauti yake, anakuita, anakuita, sauti yaita kwa upole, njoo kwake, njoo kwake. Ndugu, sikia sauti yake, anakuita, anakuita, sauti yaita kwa upole, njoo kwake, njoo kwake. Sauti inapokuita, ufungue moyo wako, umpokee Bwana Yesu apate kukuokoa. Nafasi yako ni leo, ndugu, usisite site, siku yako leo hii, usiingoje Sikia